Yes, karibu sana kwenye Bina Update. Wajibu wetu kila siku kuhakikisha unapata habari zote ambazo zinafanya vizuri sana pale mjini Insta na sehemu yote ya mitandao yote ya kijamii. Leo kama ngudondoshe 10 vilivyoweza kuhappen pale Marathon, Tulia Marathon ambayo ilikuwa inafanyika kule Mbeya. Kama unavyojua kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vina happen. Diamond Platnumz alikuwa anawakilisha kutoka Mbeya, lakini pia ukiachana na Diamond Platnumz alikuwepo Mbosso Khan na yeye alikuwa kule Tulia Marathon, lakini pia ukiachana hivyo kulikuwepo malikia wa mziki wa Tanzania Zuchu, naye alikuwa kule, lakini ukiachana Zuchu kuna mwingine kama Salama SK, lakini pia kulikuwa na viongozi wengi wengi, lakini pia ukiachana hivyo kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinaendelea pale. Diamond Platnumz alifanya interview, kumekuwa na interview moja baada ya nyingine, lakini nikaona sio mbaya sana wana Bina Update tuweze kufahamu nini ambacho kilikuwa kinaendelea pale Marathon, yani Tulia Marathon. Kama mnavyojua bana, Diamond Platnumz akiwepo sehemu kunakuwa na vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vina happen. Na nikaona nikusogezee interview moja baada ya nyingine uweze kufahamu nini ambacho kinaendelea. Huyu ni Mbosso, alikuwa anahojiwa kipindi anakimbia, anasema kuwa
Ulisema una wasiwasi kama mwamba jana anaweza kutoboa.
Ah, huyo sina wasiwasi naye. Naona leo kamka vizuri leo.
Leo kamka vyema.
Hata kuema aemi kwa tunamaliza.
Yeye anasema huwezi ukatenganisha marathon na mazoezi ama zoezi na muziki. Ni vitu ambavyo vinaenda sambamba. Kwa namna gani hasa?
Ili uweze kuperform lazima uwe na pumzi ya kutosha. Ili uweze kuimba lazima uwe na pumzi ya kutosha. Marathon ni hivyo hivyo. Lazima uwe na pumzi, energy, utimamu wa akili. Kwa tuko fiti.
huyo ni Mbosso Khan alikuwa anafunguka kwa kama vile anamwambia Diamond Platnumz kuwa sasa hivi anamwamini sana kwenye mbio zake ambazo anakimbia. Anajua kama ukiwa unafanya show vile lazima uwe na pumzi, lakini pia anamwamini Diamond kwa sababu kama unavyojua show lazima ukimbie huku masaa kama matatu hivi unapiga nyimbo zako, lakini kwenye hichi kukimbia, masuala ya kukimbia haya hana wasiwasi naye kwa sababu mpaka sasa hivi wanakimbia bado inaonekana ana pumzi ya kutosha. Kumekuwa na interview nyingi nyingi ambazo zilikuwa zinaendelea, lakini pia Diamond Platnumz alikuja kuzungumza.
Naona kidogo kijasho kinatoka hapa na mambo mengine.
Mimi mtu wa tizi niko fiti na ndio maana nasubiria wao watakaponiambia basi simama na simama. Wakisema tuende 40 40, 50 50, 100 100. Niko hapa kwa ajili ya hivyo.
Okay. Jana walisema mpaka mheshimiwa atakapotoka, lakini mheshimiwa anasema yeye yuko vizuri, tunaweza kuongeza mpaka 200.
Ndio mimi nafuata mwongozo wake. Atakaponiongoza kisawa na tena basi.
Yes, huyu ni Diamond Platnumz anakuambia. Unavyojua bana, Diamond Platnumz amekuwa ni mtu mmoja ambaye anapiga show kali sana kwenye stage, lakini pia kwenye kukimbia sio mzembe kihivyo. Inaonekana bado wanaendelea, wanakaribia mwishoni kabisa, na kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea kule. Lakini pia ukiachana hivyo bana, Official Zuchu naye alikuwa anamsindikiza Diamond Platnumz. Kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vina happen. Alikuwa anakimbia pembeni yake kabisa ya Diamond Platnumz, huku pembeni kuna Mwana FA, pembeni kuna Tulia, lakini kuna watu wengi sana ambao walikuwepo, viongozi wametangulia pale wanaongoza msafara. Kama unavyojua huo msafara huko kule Mbeya wanafanya Tulia Marathon. Watu wanaenda na kauli mbiu inakwambia Tulia Marathon inarudisha mchango kwenye jamii. Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana FA na yeye alikuwepo pale, lakini pia ukiachana hivyo bwana, Diamond Platnumz mwenyewe alikuwepo pale, lakini kuna maneno mengi sana ambayo alikuwa anazungumza kuhusiana na hivi vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea hapa. Kama unavyojua bwana, Diamond Platnumz alikuwa anakimbia na Zuchu pembeni, lakini pia pembeni yake kuna Tulia, pembeni yake kuna Mwana FA kama unavyoona hapo. Pembeni ya Diamond Platnumz upande wa pili kuna Mbosso Khan. Kumekuwa na wasanii wengi sana ambao wamekwenda kumpa company Tulia Marathon. Kumekuwa na vitu vingi sana ambavyo wanakwambia kauli mbiu ni kuwa Tulia Marathon inarudisha mchango kwenye jamii. Hivi ni kweli kabisa, inawezekana kuwa inarudisha mchango mkubwa sana kwa jamii, kwa sababu mazoezi kama unavyojua bana ni moja kati ya vitu ambavyo vinatengeneza mwili, afya yako inakuwa vizuri, unakuwa ni mtu ambaye uko imara kabisa, kwa sababu ukienda kufanya kazi zako baada ya kutoka kazini, baada ya kutoka mazoezini, unakuwa ni mtu imara kabisa. Sasa niambie kitu kimoja, hiyo nini ambacho uko na mshauri hii kitu iwe ni mwendelezo baada ya siku, baada ya mwezi, iwe ni mazoezi ambayo yanafanyika kila baada ya siku ngapi? Unaweza comment hapo chini ili tuweze kumfikishia. Wewe ni mwana Bina Update ambaye umekuwa mwaminifu sana kutufuatilia stori zetu kila siku. Unaweza kufanya kitu kimoja, fanya kusubscribe, comment, kushare kwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Bye bye.
Bana, habari za muda huu Mtanzania. Mimi naitwa Said Said Rolex comedian, handsome comedian, comedian pekee ambaye ni smart wa muda wote. Mara nyingi nikiwa YouTube mimi channel yangu pendwa ni moja tu, ni Bina TV. Kwa ingia Bina TV, hakikisha umesubscribe, bonyeza notification, usiache kucomment, utakuwa wa kwanza kupata video zetu kali kabisa. Hii ni Bina TV na mimi ni Said Said.